Osoro. Yeye akikohoa si amekohoa. Oye otajo Osoro, hebu tusimame tushangilie Osoro kwa makofi.
Mabulende twamanyire gosoma. Mabulende twamanyire gesongo. Aye mabulende twamanyire gesongo. Yes.
Asante sana. Asante sana Osoro.
Kongoi mising. Turbo oye! Turbo wo mune. Ehe. Muko sawa? Arap Johana Ng'eno. Eh? Onge ni Kalenjin agenge agenge. Kaikasi? Unajua amezungumza hapa, nafikiria sisi hatusikii. Sisi tunasikia yote. Bwana Yesu asifiwe. Mmetukaribisha hapa. Nimeona mmechoka, sasa mimi nitatoa pesa niende niketi nisiongee maneno. Ah, mnataka kusikia maneno? Unajua ile kitu nimegundua katika hii Kenya, nyinyi wa Kenya ndio mnapenda sisi tuwapee fitina. Sasa mnataka kusikia fitina yangu. Haya, nitawapea fitina, niko nayo imejaa. Mimi ninaitwa Osoro. Nimetoka kule Kisii. Na nyinyi mnajua, mnanijua sana, mimi nimekuja hapa mara nyingi. Lakini wakati huu nimealikwa na mheshimiwa rafiki yangu Farouk Kibet. Huyu Farouk anajua kupanga kazi sana. Na si hapa peke yake. Anajua kupanga kazi Kenya mzima. Na anapenda order. Angalia hata vile mko orderly. Mpaka siku nyingine nilikuwa naambia, wewe unapenda order sana. Hata ile siku utakufa, utaamuka kwa jeneza useme nipangie hii matanga vizuri, haijakuwa mzuri. Kwa sababu mtu anapenda kupanga, anapenda kupanga, anapenda kupanga, anaweka kaa hapa, weka hapa, na inakuwa order. Lakini pia wewe Farouk, unajua hao watu wanakupenda. Hii vitu vingine unapenda kukataa kataa, wewe amua siku moja tu useme hata mimi nataka hii kitu ndio tuendelee mbele. Wacha kutusumbua ama namna gani? Hii kitu mara moja tu, hii kiti kwani sema tu hata hapa sisi tutasema hata hapa hapa wananchi ndio hao wataamua. Iko sawa, iko sawa. Mnapenda huyu Farouk? Unajua amezunguka na sisi Kenya mzima, tumekuwa na yeye Kisii, tumekuwa na yeye wapi? Wabunge wametoka all over wamekuja hapa. Sasa wewe hii kujituma yote hii kujituma bwana, iko na shukurani na lazima shukurani ipeanwe. Iko sawa, haiko sawa? Ya pili, unajua maneno imezungumzwa mingi. Imezungumzwa mingi. Tumeambiwa tuache ukabila na hiyo ni mzuri. Although nimesikia Mheshimiwa Nabii akipiga hesabu hapa, oh piga hapa, piga hapa. Nataka nirekebishe Mheshimiwa Nabii kidogo. Hata kule kwa mlima watu wako na sisi isipokuwa mtu mmoja. Ni mtu mmoja tu. Mtu asikudanganye. Unajua nyinyi mnaonanga, mnaangalia TV, mnafikiria huyo mtu ako na watu wengi. Nataka muanze kuangalia hata rali zake. Gari zinakuanga nyingi kuliko watu. Na lazima atafute soko mahali watu wako ndiye aende aongee kabisa, aongee na aongee na hasira, aongee na uchungu na aketi. Lakini mimi saa zingine naangalia huyo jamaa, mimi namhurumia. Hata vile nimeona mlima hapa saa zingine mimi nahurumia yeye. Sasa ile mtu ni mtu hata subject ya mahali. Sasa mtu alishindwa kuconvince wabunge wampigie kura, akashindwa kuconvince ma senators. Huyu ni mtu wa kutishia nani? Mtu alisaidiwa akapewa kiti, akasaidiwa na mheshimiwa rais, akapewa kiti ya naibu wa rais. Wote siku hizi hata tunamuita mtu ya koti kubwa. Mtu hata akitembea unaangalia ni kama hana hope. Ukiangalia ile ni sura ya kukua rais, hata wewe angalia kwa macho. Imagine tu uone kama hako na hope. Koti inakaa kubwa, hajui kuipima vizuri, anashinda kuiambia. Sababu inashinda ikienda iko chini. Mtu hata akitembea, hata ukimweka kwa meza hana table manners. Ukimpatia mahindi ya kula anakuwa na meno chafu. Mtu wote akiwa naibu wa rais aunge mtuma nje, ataharibu jina. Eh? Unajua siku moja tulienda na mimi tulipeleka huyo muungwana akiwa naibu wa rais kule Rwanda. Tukafika Rwanda, ni nchi iko na maneno yake.
iko na siasa zake. Jamaa akashika microphone akaanza kusema, unajua nyinyi vijana wa hapa Rwanda mnafaa kuchukua uongozi. Na anaongea hivyo rais wa huko akiwa huko, na unajua amekaa huko miaka kama yote. Sasa rais anaangaliana hivi na sisi tunaulizana, hii ni vitu tunaleta kwa wenyewe, hii vitu tunaongea tisha. Wacha kutisha watu bwana. Hata watu ya Central, watu ya Mount Kenya hawataki vita. Wacha kuincite watu wengine. Hata mahali unatoka hakuna mtu anataka vita. Nobody. Because Kenya is one. Na sisi wote tuko mahali pote. Watu wetu kutoka Mlima Kenya ambao wanaishi hapa Eldoret ni wengi sana. Watu kutoka Mlima Kenya wenye wanaishi Kericho ni wengi sana. Sasa wewe na watu kutoka Kisii wanaishi hapa ni wacha kutuambia maneno ya vita. Kenya will not fight. Kenya is not going to war. Kenya will never fight because of election. Kenya will never fight. Wakenya si wajinga, hiyo siasa ya vita iliisha. Na mimi niwaambie nyinyi watu ya Turbo, angalieni history. Moi, Mheshimiwa Jomo Kenyatta aliongoza miaka yake vizuri, akamaliza, Mungu akamchukua. Mheshimiwa Moi akaongoza yake vizuri, akamaliza, baadaye Mungu alikuja akamchukua. Mheshimiwa Kibaki akachukua akamaliza miaka yake 10. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akachukua akamaliza miaka yake 10. Ala, hata William Ruto ni mtoto ya mtu bwana. Waacheni kututishia bwana. Hata yeye ni mtoto ya mtu. Na nyinyi, point nawaambia nyinyi watu ya Turbo. Bwana, hata mtoto wako akiwa namna gani, ni mtoto wako. Akizunguka vile atazunguka, lazima umrudishe nyumbani. Mtoto hata akiwa namna gani, ukiona akikosea, hauendi kumwambia mbele ya majirani. Unaita yeye, unaambia yeye kaa hapa. Unampiga ile yenye unataka kumpiga kwa kichwa, unamwambia tulia hapa. Sisi tumejipanga, tunajua kwamba ya William Ruto yenye imebaki ni 7. Hii ambayo tunaelekea. Maana ya maneno ya 2027, hii maneno hatusiongee sana. Saa hii tuwaeleze watu maneno ya barabara, tueleze watu maneno ya SHA, tueleze watu maneno ya stima, kwa sababu 7 hiyo tunajua ni ya William Samoei Ruto. Ile tunafaa kudiscuss ni ya 2032 kwenda mbele. Na ukiangalia kwa hii meza 2032 kwenda mbele ni hizi ndume ambazo zimeketi hapa zitaanza kumenyana. Hata kama unaona tunapendana saa hii, kwani unafikiria mimi sitaki kukuwa rais? Unafikiria Sakaja hataki kukuwa rais? Mtu amejituma kutoka Nairobi, amefanya kazi Nairobi, amejituma kutoka Nairobi, amechukua ndege, amekuja hapa kukuwa mgeni wa heshima, amebeba wageni wote kutoka Nairobi. Kwani unafikiria hapa amekuja kulima mahindi kwa mawe? Hata yeye ni kujipanga. Lakini ujue wewe Mheshimiwa Sakaja, hata sisi tuko bwana. Aye. Hata kutoka Kosovo tumejipanga. Kutoka wapi? Kutoka Kosovo pia tumejipanga. Lakini muache kutuita Kipkerek, waachanga hiyo maneno yenyewe watu. Hii maneno saa zingine ni uchokozi. Naonanga huyu Arap Ngeno akiniita sijui Kipkerek, wewe. Mimi bwana, mimi ninaenda Kipsengwet. Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba siasa ya kuchochea Wakenya sasa imeisha Kenya hii. Siasa ya kuzunguka area moja peke yake sasa imeisha. Ile siasa ambayo Wakenya wanataka ni siasa ya maendeleo, ni siasa ya kupendana, ni siasa ambayo haitaki watu waanze kutuangana bure. Mumekubali namna hiyo? Ni akina nani wanapenda William Samoei Ruto? Wacha nione wale wanapenda William. Sijaona. Ni akina nani wanapenda William Samoei Ruto? Sasa mimi nikisema William mnasema two term. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Ni nyinyi wote mnampatia two term. Sasa mkipata ule mtu mmwambie Kenya sio kijiji moja. Kenya ni kubwa. Usifikiriange kwa ndoto yako ati sasa umeimba mahali fulani one term ati sasa ishakuwa. Kenya ni kubwa. Na Kenya vile inaonekana, my friend, ishajipanga. Na ya mwisho, Faruk, hata hii pesa yetu ambayo tunatoa hii, tafadhali bwana, hii ni pesa yangu, wacha kucomplain. Wacha kucomplain na pesa yangu tafadhali, tafadhali.
Niliona hata kwa TV mna complain juu ya pesa. Ati sijui wanatoa, sijui wabunge, sijui 200,000, sijui 100,000. Leo hata nimeona nitapandisha gauge. Hii maneno ya kutudharau my friend mtaacha. Ya tatu, Faruk, sasa utaniita. Mimi napenda kama sio kwamba leo tumekuja njia hii. Mimi napendanga nikimaliza mkutano watu wanapanga line. Hii yenye umeniita haraka haraka sipendi sana. Niite vizuri watu wapange line. So hii maneno ya kutupangia hesabu na kusema wewe tunatoa pesa, sijui tunatoa. William Ruto akiwa mbunge alikuwa anafanya michango everywhere. Nakumbuka nikiwa mtoto mdogo William alikuja nikiwa form 2. Alikuwa mbunge I think first term. Alikuja kwetu akachangia shule, alitoa 25,000. Ni mtu wa kuzoea kupeana pesa wakati huo. Miaka imesonga, amekuwa naibu wa rais, akaanza kuchangia makanisa, mkaanza kumuita tangatanga. Amekuwa rais juzi akaanza kupeana mchango kwa sababu amezoea kupeana pesa kwa kanisa, mkaanza kujirudisha. Ati yo hatutaki. Tumeachana basi na nyinyi basi hiyo, tumeanza kuempower watu pesa vikundi. Mnaanza kusema hatutaki. Mnataka nini? Ai, chagua kitu moja bwana. Mtukae tu nyumbani, pesa ni yetu, sisi inatuuma ikikaa kwa mfuko. Lazima watu wakule. Mwanasiasa mzuri lazima watu wake wakule. Mtu ambaye ameweka nyoka kwa mfuko haezi enda mbali. Unajua kuna watu wameweka nyoka kwa mfuko. Akiweka mkono kwa mfuko hivi, nyoka inauma, anatoa. Sisi hatuna hiyo na hatujafunzwa hiyo. Ndio maana sisi wote hapa tumekuja kutoka all over. Ya mwisho ni mshukuru gavana wa Nairobi kwa kukubali kukuwa mgeni wa heshima hapa. Hii ndiyo safari. Wewe shikilia hivyo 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 hivyo. Hiyo sifa nimekupea na maanisha utoe pesa mingi. Asante sana. Na mimi nitakuzindikisha na shilingi 300,000. Thank you very much.
Huyo Osoro, Osoro, Osoro anapendwa apendwi? Ameongea vizuri. Mnamwambia asalamie watu ya Kisii. Yeye akienda South Mugirango aambie ametoka kama mahali president amezaliwa. Mnampokea yeye? Orabaki Osoro. Sasa niite mwenyewe.